Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kunayo taarifa ambayo inamhusu Tundu Antipas Lissu. Huyu ni mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Anasema ataweza kurejea nyumbani muda wote kutoka sasa mara baada ya kushauriana na madaktari wake. Katika taarifa yake aliyoiweka kwenye mtandao wa kijamii, Tundu Lissu na baadaye katika mazungumzo yake na mwandishi wa habari, Lissu anasema nitarejea nchini, sintakubali kukimbia nchi yangu. Lissu ambaye ni mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, alikuwa akirejea kuwashukuru wananchi ndani na nje ya Tanzania, mashirika ya ndani na ya kimataifa kwa msaada waliompatia kuanzia matibabu yake hadi mahitaji yake mengine. Nitarejea, anasema Lissu na kuongeza, pamoja na kwamba mpaka sasa serikali haijakamata walionishambulia kwa risasi na jeshi la polisi halijanihakikishia usalama wangu. Lissu alishambuliwa kwa risasi takriban 39 na wanaoitwa watu wasiojulikana. Ilikuwa ni tarehe 7 Septemba 2017 kwa mujibu wake yeye mwenyewe. Kati ya risasi hizo, risasi zipatazo 16 ziliingia kwenye mwili wake. Anasema pamoja na kwamba waliotaka kuniua mchana kweupe katikati ya mji wa Dodoma bado wanaitwa watu wasiojulikana, pamoja na kwamba sijahakikishiwa usalama wangu na vyombo vya usalama vya serikali ya John Magufuli, bado sintakubali kuishi uhamishoni. Anasema ataendelea kushauriana na baadhi ya marafiki zake na watu wengine mbalimbali wakiwemo madaktari wake kuhusu tarehe na namna bora ya yeye kurudi nchini. Kwa kumalizia sasa, nina tarehe ambayo madaktari wangu wanasema nitakuwa fiti kurudi nyumbani. Msiniambie niseme kwa wakati huu. Tunahitaji kushauriana na watu mbalimbali kuhusu tarehe halisi na namna bora zaidi ya kurudi kwangu nyumbani, anasema. Amesema kwa hiyo wakati mwafaka utakapofika, hopefully nina matumaini sio mbali sana, nitawaeleza tarehe kamili ya kurudi. Na kwa hiyo mlioko Dar es Salaam nitaomba mniandalie supu ya utumbo wa mbuzi pale Rose Garden kwa mzee Asei. Akizungumzia hali yake ya kiafya, Lissu anasema kwa sasa majeraha yake yameanza kupona, hivyo anafanya mazoezi ya viungo pamoja na kusubiri kupimwa urefu wa mguu wa kulia. Amesema mguu huo ambao ulijeruhiwa vibaya kwa risasi unahitaji kutengenezwa kiatu maalum kutokana na kuwa mfupi. Tarehe 2 ya mwezi huu April nilikutana na madaktari wangu kwa appointment, yani miadi ya kwanza tangu operation ya tarehe 30 Februari. Taarifa yao ni kwamba mfupa wote wa mguu wa kulia umepona vizuri. Sehemu iliyowekwa kiraka cha mfupa na kupigwa ribiti ya chuma juu kidogo ya goti na sehemu ya kwenye paja iliyotakiwa kuota mfupa mpya zote ziko vizuri, ameandika katika ujumbe wake huo kwa watu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Akizungumzia malimbikizo ya mshahara wake watokea Januari mwaka huu, Lissu amesema bunge limelipa malimbikizo hayo. Pamoja na kwamba Spika Ndugai alisikika akisema kuwa mambo ya mshahara ni siri ya bunge na mbunge husika na inatakiwa kujadiliwa chumbani na sio sebuleni. Nadhani ni vizuri tukafunga mjadala huu kama ilivyoanza hadharani. Kwa kifupi ni kwamba Spika Ndugai na watu wake wamelipa mshahara wangu wa tangu Januari hadi Machi waliokuwa wameuzuia kiharamia tu, aliandika Lissu. Lissu ambaye kwa sasa yuko nchini Ubelgiji tayari ametangaza kuwa anataka kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao iwapo atapitishwa na chama chake cha Chadema na kushirikiana na vyama vingine. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.